Bana, mambo vipi?
Nashukuru alhamdulillah.
Vipi maandalizi kuanzia sasa mpaka kuelekea katika michezo ya poli?
Na maandalizi mazuri, maandalizi mazuri. Tumetoka kumaliza training muda sio mrefu. Tumeshachukua maelezo kutoka kwa mwalimu wetu Bares. Ya, na tupo tayari kuwafanyia kazi.
Tutegemee kuona msimu huu Mlandege ama timu kutoka Zanzibar ikilibakisha kwa sababu katika hatua ya mwisho.
Timu kutoka Zanzibar iliyobaki ni Mlandege na haina sababu ya kuto kuchukua trophy kutokana na viunzi ambavyo tumeviruka. Ya, tumeruka viunzi vikubwa sana. Sisemi kwamba Singida nikaibeza, sio timu ambayo ya kutushughulisha, hapana. Tutaingia na kuiheshimu kama tulivyokuwa tunatumia michezo ya hapo awali, tutacheza na kuwaheshimu. Tutahakikisha tunafanya marking vizuri na hatutii goli katika dakika za mwanzo, hiyo kutugharimu zaidi. Na tutahakikisha hatufungwi, kama hatufungwi basi, kama hatushindi na sisi basi hatufungwi.
Ukitazama Singida Big Star, moja ya timu ambayo imetoka pia katika kundi gumu kama ilivyotoka katika kundi lenu nyie, lakini kubwa ni katika mchezo wake wa nusu finali kumfunga Azam goli 4, huenda kiliwatisha watu wengi. Kwa hiyo nyie hii mmeichukuliaje?
Kwetu sisi ipo kawaida, kutokana na mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea kama hivyo, ukiingia kwenye mfumo unafungwa nyingi. Kwa hiyo sisi tutajitahidi tusifanye yale makosa ambayo yamewagharimu Azam na kufungwa goli 4. Maji tutegemee, maji tutegemee, inshallah khair. Hiyo ni mipango yake Mungu. Unaweza ukacheza hivyo vizuri na usifanye chochote. Ya, hiyo inabaki ni kazi ya Mungu. Watu wanaona mpira mchezo wa wazi, so kama mapenzi mtajificha huko chumbani na mpenzi wako, watu watakuwa wakuoni. Lakini mpira mchezo wa wazi. Kitia chaji vizuri basi vitatokea tu vilabu. Yeah.
Wewe ni mmoja tu ambao bila shaka unafuatilia ligi ya bara NBC. Ukitazama ligi ambavyo inaenda sasa hivi kuna wachezaji wengi sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Ni nyota gani ambaye anakuvutia kwako?
Bah, kwangu mimi ni mdogo wangu Faisal. Yeah.
Fei huyu ambaye sasa hivi anahusishwa kuondoka Young Africans.
Fei. Yeah, Fei.
Ungeambiwa umshauri Faisal kwa hili sakata linaloendelea, ungemwambia nini kama mdogo wako?
Mdogo wangu mimi ningemwambia atulie tu, atulie, aangalie maamuzi, wapi anatakiwa apafanye kazi, kwa sababu ni mchezaji. Popote kwenye maslahi anafanya kazi. Basi atulie, afanye kazi yake ya mpira, aendeleze kutia pasi zake.
Kwa maana ungetamani kumuona akiendelea kubaki Young Africans.
Ndo kunapomuhusika au manini ametoka vipi? Mimi sikufuatilia sana, lakini nahisi maamuzi atatoka Fei atabakia Yanga. Ya, akibaki Yanga sawa, akenda hiyo timu ambayo anataka kumsajili sawa. Muhimu maslahi yake tuende vizuri, hakikisha anacheza mpira katika kiwango chake kiliokuwa bora zaidi. Muhimu ni kuchukua ubingwa. Mwalimu, uongozi, bosi mwenyewe anataka trophy, anataka ubingwa. Kwa hiyo si hasha kwamba na haya mashindano tumeyacheza vizuri, na kesho inshallah khair Mungu atajalia tutachukua trophy hii, ndio itatupa spidi zaidi ya kwenda kupambana ili kuhakikisha nachukua ubingwa wa Zanzibar.
Wadau mbalimbali wanasemaje kuhusiana na nyewe kufuzu hatua ya fainali?
Hawana maneno, wanatuombea, wanatuombea, wanatusisitiza kombe lisiondoke, kombe lisiondoke. Mitaani humo tunapokaa familia zetu zinalia, zinatuombea. Mama zetu, wazazi wetu, wake zetu, watoto zetu wote wanatamani sana kombe libakie, na inshallah khair kwa uwezo wake Mungu kesho Zanzibar itasimama na atakisha atafanya jambo.
Pamoja sana.
Asante.